Hali gani na karibu sana mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea. Leo tuko katika ziara ya bodi ya wakurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC ikiongozwa na mwenyekiti ndugu Ali Amani Karavina akitembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora, hasa kipande cha kutokea stesheni ya Samia Suluhu Hassan mpaka Makutupora, kuangazia kuelekea utekelezaji wa uendeshaji wa reli ya kisasa kwa upande wa safari za mizigo, namna ambavyo reli mbili za SGR na MGR zitashirikiana katika kuhakikisha kulifanikisha jukumu hilo. Tulizungumza na mwenyekiti wa bodi kuhusiana na hilo, lakini pia utekelezaji wa kipande cha tatu cha ujenzi wa reli ya kisasa kutokea Makutupora mpaka Tabora.
Madhumuni ya hii purpose nani visit yetu ya leo ni kuja kuangalia hiki kipande cha Makutupora. Ilikuwa ni namna mbili. Kwanza tulikuja kuangalia transshipment ile area ya Bahi, kwa sababu sasa hivi tumeagiza mabehewa ya mizigo, tunategemea afike mwezi Disemba au Januari. Kama unavyoelewa reli yetu hii, ili tupate chochote, tupate faida, lazima tubebe mzigo. Sasa tulikuja kuangalia mahali ambapo tutaweza kufanya transshipment kwa mzigo wa transit traffic wa kwenda Burundi, Rwanda na Congo. Tutafanyia pale hapo Bahi, kwa sababu ndio karibu sana reli zimekutana vizuri, na tunajenga ile hard standing ili tuweze kutransshipment. Mzigo wote ambao ni wa kitaifa tutafanya transshipment Humwa Dodoma kule. Kwa sababu pale kutakuwa na mzigo mwingine unapita pale kwenda Iringa, mwingine unakuja Iringa kushuka Dar es Salaam. Watu wa Iringa na Mbeya na wapi wameonyesha kwamba wanahitaji sana kutumia ile transshipment ya Ihumwa kupunguza safari za kuja Dar es Salaam, kwa sababu wakileta mzigo wao pale Humwa kufikisha Dar es Salaam ni masaa tu. Na tukija na mzigo pale kutoka bandarini Dar es Salaam wanachukua vizuri, wanashuka nao kwao Iringa na Mbeya. Dhumuni la pili ilikuja kuangalia Makutupora Saranda, ndio hapa lot 2 imeishia, lakini hiki kipande kilichobaki cha kupandisha hapa mlima huu escarpment kwenda Manyoni na Itigi inakuwaje na namna gani tunaweza kuzungumza nao, kwa sababu hawajajenga, kwamba wakati wanajenga wapunguze gradient ile ya kupanda mlima. Kwa hiyo hiyo ndio imetufanya tuje hapa tuone namna gani tukizungumza nao wenzetu tujue kwa nini tusiwe na engine inatoka Dar es Salaam bandarini inapita moja kwa moja mpaka Kigoma. Kwa nini tusiwe na engine inatoka bandarini inapita moja kwa moja mpaka Mwanza, mpaka Isaka?
Na mtazamaji, kama ulivyomsikia hapo mwenyekiti wa bodi ndugu Ali Amani Karavina alivyozungumza hapo, na hasa kuhusiana na eneo la usafirishaji wa mizigo kupitia reli ya kisasa SGR kwa kushirikisha pia reli ya zamani ya MGR. Kubwa ni kuhakikisha ya kwamba kuna kuwa na ufanisi katika kuifikisha mizigo kule ambako inakusudiwa na kurahisisha kwa maana ya kupunguza muda wa safari. Tumezungumza na kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, Mhandisi Lamek Magandi, anatueleza pia mchakato wa utengenezaji ama ununuzi wa mabehewa 1430 ya mizigo kutoka nchini China.
Bodi wameweza kuona maendeleo ya mradi hasa kwa kipindi hiki na hasa hasa sehemu ya kushusha na kupakia mizigo, yaani kufanya transshipment. Kuhusu ishu ya mabehewa, mabehewa sasa hivi yako katika hatua ya matengenezo kiwandani kule nchini China, na matarajio ni kwamba yataanza kuwasili kuanzia mwezi Disemba au mwanzoni mwa mwezi Januari mwaka kesho. Tulikuwa tumeagiza mabehewa 1430 ya aina mbalimbali ya mizigo, lakini kwa kuanzia yatakuja mabehewa 264 ambayo 200 yatakuwa ni kwa ajili ya kubeba makasha au container na mabehewa 64 ni kwa ajili ya kubeba kichele, yani covered wagons.
Na mtazamaji, kama nilivyokufahamisha, hapa tuliposimama ni sehemu ambayo ni ndani ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha tatu cha Tabora mpaka Makutupora ama Makutupora mpaka Tabora. Na tukiwa hapa pia tulipata nafasi ya kuzungumza na meneja mradi msaidizi mhandisi Ayubu Mdacha, anatueleza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mpaka sasa mradi ulipofikia.
Kwa sasa hivi tumefikia asilimia 14.53 na mradi unaendelea vizuri.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV kutoka hapa Salanda wilayani Manyoni mkoani Singida, ndivyo ambavyo tunatamatisha ziara hii ya bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli Tanzania TRC ikiongozwa na mwenyekiti ndugu Ali Amani Karavina, ambayo alitembelea kipande cha pili cha ujenzi wa reli ya kisasa, kipande cha Morogoro mpaka Makutupora. Lakini sehemu ya pili tulikuwa hapa Manyoni kutazama ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha tatu cha Makutupora mpaka Tabora, utekelezaji wa kipande hiki ambacho kitaifikisha reli Tabora. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Asante na kwaheri kwa sasa kutokea Manyoni, Singida.